Moja kwa moja tunaanza kuchakata mchezo wetu ambao jana umepigwa, mchezo kubwa kweli kweli. Sio akashangaa mchezo wetu tena.
Lakini wewe unaikubali Yanga.
Naifurahia na nimefurahi jana ilivyoshinda aisee.
Unaifurahia Yanga.
Toa meno yote nje.
Ni mchezo wenu.
Mchezo wetu bwana.
Nyie Yanga ni mchezo wenu.
Jana Yanga tumeshinda. Bwana bi mkubwa mi Yanga sana.
Ah, okay.
Mzee Simba.
Kwa jana wewe na bi mkubwa mmetoa sana meno nje.
Tumefurahi.
Mimi si niliwaambia tangu msimu unaanza.
Ila ile sare ya Zanzibar ya dabi mzee ameumia sana. Ila bi mkubwa ameendelea kutabasamu.
Au sio? Kwa hiyo bi mkubwa kafurahia sana.
Ila na mimi niliumia.
Bi mkubwa kafurahia sana. Kwa nini?
Yes, kwa sababu Yanga si wanaendelea tu kuwa bora mbele ya Simba.
Wanaendeleaje? Kwa hiyo ndio maana wamefurahia sare.
Kupoteza.
Hawajapoteza ndio.
Mimi nadhani kufurahia sare ni mentality ya timu ndogo. Huwezi kufurahia sare kama wewe ni timu kubwa.
Sasa
Unatakiwa ku dream ubingwa.
yani kwa bi mkubwa yeye timu haikufungwa. Kwa hiyo yeye ni Yanga super, lakini kwa upande wa Simba mzee alinuna.
Yaani Kwa upande wa Yanga, mzee si Yanga.
Mzee Simba wewe vipi?
Mzee Simba.
Mbona unampeleka mzee awe Yanga bana ikiwa yeye Simba hakutupwa?
Hapo sasa nimekuelewa hapo.
Bi mkubwa ndio Yanga na mimi ni Costi. Sasa utachagua hapo. Nafikiri mimi nimefuata upande upi hapo?
Kwa mzee.
Hayo.
Mzee si ndio unashinda naye muda wote?
Baba always ni baba.
Uzuri mimi namkubali mzee, alafu bi mkubwa namfurahia.
Ah, basi tushakuelewa.
Au sio?
Si waandamizi tushaelewa.
Tushakuelewa.
Tuondoke 3-1.
Patamu hapo. Mnyama Simba, Yanga Africans Jangwani. Bwana hayo tuenze tukatazame mchezo, tulikuwa tunawachagiza tu wasikilizaji kuwaweka sawa sawa hapo.
Bwana, jana Yanga Afrika wakiwa ugenini pale wakishinda goli 3-1 dhidi ya Black Stars.
Karibu. No.
Yes?
Umesema ameshinda 3-1.
3-0.
3-0. Moja wametoa wapi jamani?
3-0. Oh, shangaa.
3-0 dhidi ya Black Stars.
Na nilijua tu huyu kijana wako, huyo.
Huyu jamaa huyu.
Umeiona hiyo?
Huyu jamaa anawaza matokeo ya Palace na Spurs.
Lakini kijana wake.
Nishaelewa.
Mimi nilijua tu.
Ulijua kijana bwana.
Huyu kijana.
Kijana amechanganyikiwa.
Sawa, swala la msingi twenzetu.
Yes, lakini ni kama tokea mwanzo Hans, yani matarajio yalikuwa hivyo.
Naam, naam. Naam.
Watu wengi tulitarajia, na jana kwenye kipindi tulizungumza hapa kwamba bado hatuoni Singida ambayo inaweza kuichallenge Yanga na hawajawahi kufanya hivyo, lakini walianza dakika kama 30 hivi za mwanzo vizuri kabisa, lakini magoli pia ambayo wamefungwa, kuna magoli ambayo unaona walipaswa kufanya zaidi ya kile ambacho walikifanya.
Naam.
Magoli yalikuwa ni easy sana na wakapoteza mchezo kwa goli 3, Black Stars wakiwa nyumbani. Mchezo uliutazama kwa namna gani, lakini walizidiwa wapi? Kwa sababu goli 3 ni nyingi kwa timu kama Black Stars ambayo ina wachezaji wenye ubora na wamesajili vizuri. Goli 3 wanatandikwa na Yanga Afrika wakiwa nyumbani.
Kwanza I'm so sorry kama nimewahi kusema sehemu kwamba Singida ni timu kubwa, naomba nitengue kauli yangu.
Leo unatengua kauli.
Natengua kauli yangu.
Timu kubwa inasajili wachezaji wakubwa.
Hapana. Hapana, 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 hapana.
Naam.
Singida sio timu kubwa tena. Singida ni timu nyingine kama, yani ni timu ya kawaida kama
Naam.
Ni kama Namungo tu.
ilivyo Mtibwa, kama Namungo. Yes, huwezi kuwa timu kubwa ukawa na defend kama mtoto wa chekechea. Jana walionyesha ni jinsi gani ambavyo hawawezi kudefend. Walikuwa wanafanya makosa mengi sana ya kitoto ambayo inawezekana zingeweza kufika hata goli 6 hata goli 5. Ni kwa sababu walikuwa na defend vibaya sana. Ukitazama magoli yote matatu ambayo wamefungwa ni magoli ambayo unayaona yangeweza kuepukika. Credit kwa Yanga jana walijua udhaifu wa Singida.
Ndio.
Na nilizungumza hapa kwenye kipindi cha jana asubuhi kwamba Yanga wanatakiwa kushambulia zaidi nyuma ya mstari wa walinzi, ile space ambayo inakuwepo, kwa sababu Singida hawajabarikiwa kuwa na mabeki wenye kasi, na ukijaribu kuwa outpace au kuwatoka kwa kasi watafanya makosa au watakupa magoli. Ndio kitu ambacho kimetokea. Ukitazama goli la kwanza jinsi ambavyo limefungwa Juma, unaweza ukaona mwalimu alihitaji Mudathiri, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube Buba kuweza kuataki ile space nyuma ya safu ya ulinzi ya Singida. Na unaweza ukaona goli la kwanza jinsi ambavyo Max alikwenda kwenye byline kule kuchukua mpira, Credit kwake kwa sababu jinsi ambavyo alicontrol mpira ambao ulikuwa unatoka nje and then akapiga, tunasema ilikuwa ni low cross kwenye 6 yard box, then unakuja kusifia zaidi movement ya Dube kwa sababu naye alisense kwamba kuna mpira ambao unaweza ukatoka kwa Maxi.
Yeah.
Then baada ya Dube kufanya movement, pasi imetoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Dube ni nini ambacho anakifanya?
Yeah.
Tayari Metacha ametoka juu, amekuja kucross ile engo kabisa, kwa sababu mpira si unatokea chini kwa Maxi. Kwa hiyo Metacha alikuwa ametoka juu, amekuja kucross ile engo. Dube aliangalia kwamba nikipeleka near post siwezi kumfunga Metacha, badala yake ni tap in ambayo inakwenda far post, and then Metacha mpira umempita.
Yeah.
Alikuwa hawezi kufanya chochote pale Metacha.
To me, kwa goalkeeper ambaye ni wa level ya juu, he should have done better kwenye mpira wa Dube.
Kwa hiyo Metacha ni goalkeeper level ya kawaida tu.
Of course hajawahi kuwa goalkeeper wa level ya juu.
Lakini Dube alifikiria zaidi far post pale ni ngumu ku.
I understand, ndio maana nimemsifia, lakini sasa tunarudi kwa goalkeeper kwa sababu ili goli lifungwe lazima kuwepo na makosa.
Ndio.
Bado naamini Metacha angeweza kufanya vizuri kwenye ile situation kwa sababu unaweza kusense kwamba tayari nimecross hii engo na kama mpira unapigwa pale pale ni ya posti, ni mimi natakiwa kufanya nini? Natakiwa kuruka nikiwa naingia ndani, sijui kama unanielewa, ili uweze kukutana na mpira wa Dube na kitu ambacho hakufanya mpira ukaingia. Then unaangalia goli la pili, si ndio, ambalo la penalty.
Yeah.
Unajiuliza hawa Singida huo wana train kweli kweli kudefend au inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia kitu ambacho amekifanya Morris Chukwu, kiukweli unashika kichwa. Hakuna namna utaconcede penalty ya namna ile. Kwanza jinsi ambavyo ameacha space kwa Dube, pasi imepigwa, no pressure kwenye mpira. Dube ana receive, anatani, analitazama goli.
Yeah.
Morris Chukwu from nowhere, anaweza kusema alikuwa kama na maelekezo. Umeona? From nowhere anakuja anamsukuma, penalty inatokea. Kwa Yanga ni penalty kwa sababu Chukwu alifanya foul. Lakini tunarudi kwa Singida, jinsi gani ambavyo wamedefend kama watoto na kusababisha penalty ya namna ile.
Lakini kwa sasa pale angefanya nini? Tayari ameshaachwa na striker na yeye yuko nyuma yake na striker anaenda kufunga.
Unajua nikwambie kitu gani? Kitu cha kwanza, makosa ya kwanza ya Singida ni ile space ambayo iliachwa ili pasi ifike kwa Dube. Kwa sababu Juma, ukirudia lile tukio, lile goli, yani sijui nikwambieni, yani kuna shimo kubwa, yani walijimega hivi kama bahari ya Shamu, yani wamejimega hivi.
Watu wameacha.
Ni kweli kabisa ise.
Weka mpira hapo mzee. Kosa la kwanza, huwezi
Yaani mtu mabeki
Kiufupi wanakabia macho.
kudefend vile.
yani mabeki wanakuonesha wewe mwenye mpira wapi wewe weka kwa
Wapi weka? Alafu hao wanaenda kushoto, hao wanaenda kulia. Kosa la kwanza liko pale. Ndio maana nimekwambia Singida kwangu mimi sio tena timu kubwa. Huwezi kuwa una defend vile guys. Ni shida. Kwa Yanga credit ni penalty kwa sababu wamechezewa rafu na wao wamefaidika. Penalty nzuri, okay, of course alihitaji goli, tutakuja kumzungumzia. Lakini nimeshika kichwa zaidi goli la tatu. Yaani ukishangaa goli la pili basi kuna goli la tatu.
Kipa anatema pale.
Goli la tatu, goli la tatu Jumayo ndo lilikuwa na makosa mengi sana.
Kamtemea mtu mguuni.
Even hata Mbuni hawezi kudefend vile. Mbuni FC.
Hawa walikuwa wanazuiaje hawa? Mbona space kubwa?
Yaani kwa sababu ukitazama zimepigwa pasi tatu kabla ya goli kupatikana. Mwamnyeto amepiga pasi. Wakati pasi inatoka kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto amesogea, ametoka kwenye zoni yake, amekuja kwenye phase ya pili. Pale ulitarajia kama ni Linda, kama ni Moss, kama ni Keyekeh, wangeweza kumwekea pressure Mwamnyeto. Kama hawawezi moja kwa moja kumwekea pressure, basi wazibe passing option kwenda kwa Israel Mwenda. Lakini wamejimega kwamba bana hiyo hapo piga pasi kwa Mwenda.
Ndio.
Then Mwenda amepokea mpira, no pressure. Kinachotokea ni nini? Wamejimega tena, wametengeneza room kubwa sana kwenda kwa Dube. Kwa hiyo Israel Mwenda hakuhitaji hata kufikiria mara mbili. Ametazama kuna shimo kubwa, ameweka kwa Dube. Then ameweka kwa Dube, hakuna pressure yoyote kwa Dube. Dube anapokea mpira and then anapiga, kipa ana punch, mpira unarudi kwa Mudathiri, haya basi goli linafungwa. Na nimejaribu kuangalia lile tukio, lile goli. I think ukiangalia vizuri, linesman angeweza kufanya vizuri. Ile ni offside.
Ndio maana swali langu lilikuwa linafuata hapo hapo kwamba hili goli la tatu la viashiria vya offside.
Yeah, kwangu mimi ni offside kwa sababu tunaangalia wakati Dube anapiga mpira, Mudathiri alikuwa kwenye position gani?
Naam. Naam. Ndio. Haya.
Mpira wakati unatoka kwa Dube, Kwenda kwa kipa, Mudathiri alikuwa off.
Haya. Ndio.
Umeona eh? Yes, mtu ambaye alikuwa anajaribu kumcheza, yani kumweka onside alikuwa ni Kennedy, lakini ukiangalia vizuri muda alikuwa amezidi, amezidi and then amekwenda kunufaika na second ball ambayo ilikuwa saved na goalkeeper.
Mbele. Ndio.
Kwa hiyo kosa la kwanza kwa waamuzi wetu wa pembeni, nenda katazame wakati ile build up inaendelea, line 1 alikuwa wapi? Yani line 1 hayuko kwenye mstari wa kina Muda na Kennedy, badala yake amesogea mbele zaidi kama mita 2, sio mita 1, mita 2. Means hawezi kuwa kwenye position nzuri ya kuangalia nani kazidi.
Yeah.
Makosa yako pale pale. So ni mechi ambayo Singida wamefanya utoto mwingi sana jana.
Kabisa.
Wamefungwa magoli mengi sana ya ajabu, wamedefend kama watoto wadogo. Credit kwa Yanga kwa sababu walihitaji kupata matokeo. Wametumia makosa ya Singida ambao wamefanya, wamepata chuma zao tatu safi kabisa, wamepata clean sheet. Of course hawakuwa tested sana kwa sababu jana Singida ni kama waliingia sijui kudefend, mimi sijui kiukweli. Kwa sababu hata ukiangalia starting lineup Jeff ilikuwa na viungo wengi ambao ni defensive minded. Ukimwangalia Pipino defensive minded, ukimwangalia Chuku defensive minded, Keyekeh muda mwingi alikuwa anacheza kwenye zoni yake, hakuna connection baina ya midfield na safu ya ushambuliaji. Yaani jana una struggle kumuona Mosi, una struggle kumuona Linda, una struggle kumuona Gede. Ni kwa sababu hakukuwa na hiyo connection ya moja kwa moja baina ya midfield na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Yanga jana hawakuwa tested enough.
Okay.
Yeah.
Sasa kabla mkali hatujaenda kwa kamanda, tunamkumbusha yule ambaye anatusikiliza kwamba Azam Pesa ndio kila kitu hapa.
Naam. Kabisa, zero kote kote.
Zero kote kote.
Naam.
Unafanya miamala pasipo kuwepo na makato yoyote, lakini pia unaweza ukanunua luku, ukanunua tukuza, kununua vocha, malipo ya tiketi za mechi, vingamuzi kama ambavyo tunalipia kingamuzi cha Azam pale, Dawasco na malipo yote ya serikali, bila kusahau UTT, vyote ni bure kabisa. Unaweza ukapakua app ya Azam Pesa kupitia Play Store pale ama App Store na ukasajili ndani ya dakika moja. Unachohitaji tu kuwa nacho, ambao unatusikiliza, ni namba yako ya NIDA uwe nayo karibu, alafu kisha ingiza hapo kwenye app unaingiza namba zako za simu na namba ya NIDA na unakuwa umekamilisha kwa ajili ya kufanya miamala. Ukituma pesa nyumbani kule kuhitaji hata kuwepo na pesa ya ziada ya kutolea.
Kabisa kabisa. Na hili jambo kamanda tulizungumza juzi juu ya hii minong'ono gemu ya Singida na Yanga wanapokutana kwamba watu wanaleta kauli za undugu undugu.
Yes.
Naona haya maneno yameendelea zaidi na zaidi. Namuona hapa Emmanuel Mtatiro anasema Pomkai Singida kwa Yanga ni sawa na mlenda wa bamia ndembe ndembe kila mahali, ila kwa Simba anakomaa hadi anatoka povu. Aise kamanda, kwa gemu ya jana na hizi message ambavyo zinachukua nafasi, unaweza kuweka ulinganifu gani kwa ushindani wa Singida Black Stars dhidi ya Yanga?
No, unajua
Naam.
tukiondoa yale ambayo tunayafahamu,
Ndio.
nadhani Singida ni timu tu ambayo ina uwezo wa kawaida. Yaani hata hayo tunayoyajua yasingekuwepo. Kwa mfano mtu anayemiliki Singida asingekuwa mtu ambaye yuko kwenye board of trustees ya Yanga, kwamba ndio uchezo mpira. Bado siwaoni kama wana ubora wa namna hiyo ambao unaweza kuwasumbua timu kama Yanga. Kwa hiyo hata Simba alivyofungwa, nadhani ni changamoto zao.
Naam.
Unajua Simba last season baada ya finali ile ya shirikisho Zanzibar, wachezaji ni kama wali switch off hivi, ni kama msimu wao ulikuwa umeisha, wakati bado kulikuwa kuna vitu vya kuendelea kupambania. Kwa hiyo if you ask me, na mimi naweza nikai attribute kwa namna hiyo kwamba ile ni mechi ambayo Simba, unajua kuna tofauti, tunaweza tukasema kwamba jana Yanga alishinda, lakini pia Singida alifungwa.
Naam.
Sawa. Sasa kwenye hiyo scenario ya Simba tunaweza tukaishia tu kwamba Simba alifungwa, kwamba if they were better on the day wasingefungwa namna ile, kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye uwezo wa kawaida. Na kwa nini tunasema ni timu yenye uwezo wa kawaida, Mkai?
Naam. Ndio.
Ubora unaanzia kwenye frequency ya kitu ambacho unakifanya. Wewe leo hii ni mmoja wa watangazaji bora wa michezo kwa sababu unafanya hii kitu kila siku.
Naam. Naam.
Toka wakati unaanza umepanda, umekuwa prominent, kuna consistency. Sawa?
Ndio.
Singida hawana hiyo consistency. Yaani inategemea watu walivyoamka. Sasa timu kubwa haina tabia za namna hiyo.
Oh.
Umeelewa?
Timu kubwa inaweza ikapoteza mechi, mnasema yes, kila mtu kapoteza. You can see juzi kama Wolves alivyowafunga Liverpool. Ukiangalia ile mechi Liverpool walijifunga wenyewe tu kwa sababu chance nyingi walikosa. Sawa. Go back to mechi ya Man City na Nottingham Forest, chance walikosa Man City. Sawa. Kwa hiyo hata pale ambapo unaona kuna slip kama hiyo, lakini ukiangalia previous utaona wameshinda mechi 4 mfululizo, mechi 5 mfululizo. Sio hivyo kwa Singida. Yaani hatuna ushahidi mpaka muda huu, tuna ushahidi wa hiki tunachokisema kwamba Singida ni timu ya kawaida hata kama wana wachezaji wakubwa.
Kamanda hapo hapo. Kamanda hapo hapo, nataka ni wa challenge wewe na Hansi mnapoizungumzia Singida ni timu ya kawaida. Mimi ninavyoamini timu bora inaundwa na vitu vitatu: good management, benchi la ufundi bora pamoja na wachezaji bora.
Yes. Kabisa. Yeah. Yeah.
Sasa tuachane na huku kote huku kwenye benchi la ufundi na tuachane na management, tuangalie kwenye engo ya wachezaji.
Yeah.
Je, Singida Black Stars haina wachezaji wenye ubora?
Wachezaji wenye ubora wapo.
Ndio.
Wapo, lakini sidhani kama ni wachezaji wengi ambao wako pale unaweza ukasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye sasa hivi yuko kwenye ubora wake 100%. Mchezaji huyu ataondoka ataenda sehemu nyingine. Sawa. Nickson Kibabage leo yuko Simba.
Ndio.
Sawa. Israel Mwenda leo yuko Yanga. Mohamed Damaro leo yuko Yanga. Sawa. Ilibaki Almanusra Morris Shakei naye asingekuwa.
Ndio.
Sawa. Arthur Bada hayupo leo. Jonathan Sowah amekwenda Simba.
Maana yake ina produce wachezaji bora.
Sawa. Yes, sasa hiyo sio tabia ya timu kubwa. Yaani wewe timu kubwa huwezi kuwa academy ya wenzio. Yaani wewe unaandalia wenzio wachezaji, wakija wanamchukua, wewe unamchukua Ucho akiwa kiwango kimeshuka, unamchukua Gwede ameshaondoshwa Yanga unamrudisha. Sawa. Abdalla Heri Sebo nyakati zake bora zilikuwa Azam.
Ndio.
Sawa.
Kennedy Juma.
Kennedy nyakati zake bora Singida ya mwanzo na aliondoka akaenda Simba.
Ndio, ndio.
Sawa. Metacha always amekuwa na potential lakini hajafika kwenye ile level. Ndio maana Yanga kuna wakati anakwenda mambo yanatokea anarudi, he's a good keeper. No doubt about that. Tena pengine kwa mfano angekuwa katika timu kama JKT labda ambayo hatuinasibishi kwa ukubwa kama Singida. Labda Metacha angekuwa hata kwenye national team sasa hivi kwa sababu angekuwa anacheza consistently.
Kwa hiyo
Sometimes unajua tabia ya timu inaweza ikakuathiri hata wewe mwenyewe mchezaji ukashindwa kuwa katika trajectory sahihi ya career yako.
ndio. Ndio.
Ndio maana nimekutolea mfano kwamba Metacha kwa mfano angekuwa JKT angekuwa bora kuliko hivi unavyoona. Hiki unachokiona kwamba kuna wakati anaingia kwenye timu, kuna wakati haingii, lakini pia unseriousness ya management. Na hili jambo mimi nalisema with a heavy heart kwa sababu Singida pale mimi kuna watu na wajua CEO Omikaya ni mboi wangu kabisa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, lakini ukiangalia hizi practice zao, leo tumemfungia Aucho, tumemsamehe, sijui yule ama Obasogie. Wewe mtu ukishamuingia katika doubt ya upangaji wa matokeo, there's no way mtu unamsamehe. Yani unajua kama ile Juma Mwalimu Nyerere alivyosema kula nyama ya mtu. Kuna vitu katika football ni cardinal sin. Yani hata ukihusishwa navyo reputation yako wewe haiwezi kurecover.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.